Kujia hapa leo. Tumesema ya kwamba kila kijana ambaye anataka kufanya biashara na pengine unaanza biashara kidogo lakini huna pesa ya kutosha, tukasema ya kwamba hawa vijana wata apply, na tulisema hii application hatutaki patronage, hatutaki kujuana. Sio lazima ujue chief, sio lazima ujue PS, sio lazima ujue mjumbe ama MCA. Wewe na simu yako uta apply, tutakufuatilia mpaka upate hiyo pesa. Mimi nataka niulize nyinyi vijana mlio hapa, kuna mtu amehongana ndiye afike hapa? Kuna mtu amekuuliza ya kwamba umpatie pesa fulani ndio akuweke katika program ya Nyota? Si kila mtu amechukua simu yake uka apply, ukafuata maagizo, ukatembea, ukaenda kwa training, ukatoka kwa training umefika hapa, na si leo utaondoka hapa na mali yako. Hiyo ni kujituma na ni bidii, na mimi nataka niwaeleze pongezi sana, kwa sababu nyinyi ni watu wa bidii. Tunaelewana? And I insisted that this program must be transparent. This program must be accountable. We do not want brokers. We do not want connections. We do not want patronage. We want to make sure that every young person, by their own effort, should be able to be a beneficiary of this program. Na ndivyo mumefika hapa leo. Si namna hiyo? Tuko pamoja? Tuko na program ingine part of this Nyota. Wale watakaopata pesa hii shilingi 50,000 50 kila mmoja ni vijana 100,000. Na tutapatia nyinyi shilingi bilioni 5 kuhakikisha kwamba 50,000 for every young person, 100,000 of you. Lakini tuko na program ya pili. Kuna vijana wengi ambao wamefanya kazi, pengine ni plumber, pengine ni electrician, pengine ni tailor, lakini hakupata nafasi ya kwenda college. Hana certificate, hana stakabadhi yoyote. Sisi tumesema tunatafuta vijana kama hawa. If you have friends, if you have neighbors, if you have people whom you know who are either masons, they are carpenters, they are electricians, they are whatever it is that they do in terms of trade, but they don't have a certificate. We want to support them. We want to look for them. Sisi tutawalipia ile examination ambayo watafanyiwa, sisi tutawalipia certificate, wapatiwe certificate. Ndio huyo ambaye hajakuwa na certificate, hajawahi kwenda college, pia tumuwezeshe kupitia kwa serikali ya Kenya, tumwezeshe awe na certificate, ndio the next time anaweza kwenda kwa affordable housing, anaweza kwenda mahali popote, aende akiwa na certificate yake, apatiwe ajira, ndio tuhakikisha kwamba no Kenyan is left behind. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Jambo la tatu, program ya tatu under this Nyota, tumekubaliana vile vile ya kwamba tunatafuta vijana 90,000 of them, wale ambao wamemaliza form 4 ama hata standard 8 ama standard 7 ama form 2, hawana certificate yoyote, hawajaenda course mahali popote. Sisi tunataka tuwasaidie hawa, tuwasaidie waende wafanye hiyo course wanataka, na tuwalipie na tuhakikisha kwamba wamepita, na hiyo itakuwa ni program ya miezi 6. Nyie mnanielewa? Na kila mwezi yule ambaye tumeidentify tutampatia 6,000 kila mwezi aweze kwenda nyumbani na kurudi mpaka amalize course, na tutamlipia hiyo course na tutamlipia certificate. Kwa hivyo we are looking, na mimi nasema hapa vile we have identified these young people, we are want to identify the next cohort ambayo watakuwa ni watu tutawapatia training na tutahakikisha kwamba tunawalipia ili hata na wao kwa leo wanaweza kuwa hawana certificate, lakini itakuwa ni jukumu letu kama serikali tuhakikishe ya kwamba tumewalipia gharama ya kuwa na training na gharama ya kupatia certificate, na hiyo certificate watapata kupitia mpango yetu. They will pay nothing, the government of Kenya is going to pay everything. Tunaelewana? Ya nne, nataka mnisikize vizuri.
Ya nne, kuna biashara serikali inafanya. Tunauza vitu nyingi ama tunanunua vitu mingi kama serikali ya kaunti, tunanunua vitu nyingi kama serikali ya kitaifa, na tumeweka portion ya people living with disability, young people, women, single mothers. Tumeelewana? Na hiyo ni karibu biashara ya karibu shilingi bilioni 300 every year. Lakini vijana wengi hawajapata nafasi ya kuchukua hiyo biashara kwa sababu hawana uwezo, hawana training, we have not built capacity for them. So tunatafuta vijana 600,000. Vijana wangapi? 600,000 young people across Kenya, including women, single mothers and people living with disability. Tunataka tuwapatie training, tunataka tuwafanyie capacity building na tuwa connect na biashara na serikali ya county na biashara na serikali ya kitaifa, waweze pia kuchangia katika kutusaidia kuendesha biashara Kenya, na pia wao wawe beneficiaries. For a long time it has been a token, but we want to actualize it. Vijana muko? Si tulikubaliana mambo ni bottom up? Ama tulikubaliana aje? Bottom up ndio hii. Tunachukua mtu mwenye hana certificate, tunampatia certificate. Tunachukua mtu hana biashara kama wewe, tunampatia 50,000, pia na yeye aamuke na tuweze kutembea safari hiyo pamoja. Tunaelewana jameni? Ndio mimi nimekuja hapa. Mimi sijatumana. Mimi nimekuja hapa mwenyewe niwaangalie kwa macho so that you take this thing seriously. Nyinyi mnanielewa? Tuko pamoja? Leo nikitoka hapa mtaenda nyumbani na milioni 200 from here. Nyinyi mnanielewa? How much? 4,100 and something fellows here, you're going to go home with 103 million shillings today. Hiyo ni 50%, alafu baada ya hiyo another 103 million. 206 million we are going to give you. Na itakuwa yenu ya kufanya biashara zenu. Na hiyo pesa sio loan, hiyo pesa ni grant. Ni pesa ambayo hauhitajiki kulipa. Nyie mnanielewa? Na mimi nataka mjue ya kwamba kwa sababu serikali ya Kenya, wananchi wa taifa letu la Kenya wamekupatia 50,000, wewe pia uwe na nidhamu, uhakikishe ya kwamba hiyo 50,000 imebadilisha maisha yako. Na tumekupangia vile vile, kama ni biashara ambayo inaenda kufanya, tuko na mahali ambapo unaweza kwenda kuendelesha hiyo biashara yako. Tunajenga masoko. Hizi soko zote tunajenga Kenya leo, iko na cold room, iko na storage, iko na mataa, iko na usafi, iko na maji, and it is modern markets. Tuko na county aggregation and industrial parks, mahali tutaweka common user facilities. Kama unataka kufanya processing, minor processing, unaweza kwenda kwa county aggregation and industrial park. Tumeweka pia mpango mkubwa wa special economic zones and export processing zones. Tunaanzisha 6 zingine Kenya, ndio kila mtu tumfacilitate aweze kufanya biashara. Nyinyi mnanielewa, watu wa Isiolo, Marsabit, Laikipia pamoja na hapa Samburu? Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio hiyo mimi nataka niwaeleze kwa vijana wetu wa Kenya, you have the greatest opportunity. You are at the center of the plan that we have. Na ndio sababu hiyo we are investing in education. We are investing in making sure that we create jobs. Jobs in the affordable housing program, jobs in the digital jobs program, jobs in the export of labor program, and jobs in this Nyota program, where we are empowering young people with finances and with skills for them to be able to contribute meaningfully to the growth of our nation. Vijana, tunaelewana jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaulize, serikali gani imeita vijana vile tumewaita tuwapatie pesa ya kwenda kufanya biashara? Kuna serikali ingine imeitana?
Kuna serikali ingine imeitana? We have a concrete plan and we are deliberate and intentional. Wale ambao ni wanasiasa wengine huko nimesikia pia wako na mpango. Ati mpango yao ni kuambia Gen Z mwende mulete fujo, mjiandikishe, mupige kura, watu muwapigie kura. Mimi nataka niulize wewe, mtu ambaye ni bure, unachochea vijana wetu waende wafanye fujo, unawaambia waende wakupigie kura, alafu hawa vijana nini chao? Huna mpango ya kwao, ya kijana yeyote. Wewe uko na mpango yako, ni yako kutumia hawa vijana. Kwanza nilisikia mwingine juzi ati anawaambia vijana, nyinyi nikienda mahali mchukue rungu na panga mkuje mniprotect. Yaani sasa wewe unafanya vijana wa Kenya wakuwe watchmen wako. Wakati unajivinjari unaenda kutafuta mambo yako na bibi yako, unawaambia vijana wa Kenya wakuje wakulinde, kwani wewe una... Hao watu wako na wazimu sana. Sijui kama tunaelewana bana. Nikasikia mwingine ati anasema hii 50,000 ni pesa kidogo. Eh? Mimi nataka niwaulize kweli, pengine pesa 50,000 sio pesa nyingi, si ni kweli? Lakini inaweza kufanya biashara ama haiwezi? Inaweza kufanya biashara ama haiwezi? Na niliwakumbusha jana maneno ya Biblia inasema Zakaria 4:10 inasema do not despise humble beginnings. Mambo yote yanaweza kuanzia mahali padogo and we can go very far. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? So mimi nataka niwaulize viongozi, jameni, kama hamuna kitu ya kupanga ya hawa vijana, wachaneni na vitisho, wachaneni na uchochezi. Hawa vijana they want a future. Wanataka kujua ajira itapatikana wapi, wanataka kujua masomo wataendelea namna gani, wanataka kujua biashara watafanya namna gani, na watapata usaidizi wa aina gani kutoka serikali yao. And that is what we are going to do. And I want to assure you, the young people of our nation, that this administration, we have developed for the first time the most deliberate plan for the young people of our nation. Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Muko tayari ama muko tayari jameni? Munasema tuendelee? Tusomeshe watoto wetu, tuwapangie ajira, export of labor, ile ya digital platform pale kwa affordable housing na hapa kwa Nyota. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wana anasema tuendelee, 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 tuendelee. Basi sasa imefika ile wakati. Imefika ile wakati, si ndio? Ni leo, si leo bana. Wacha hata leo, ni sasa, si sasa. Na kama sio sasa, ni sasa hivi. Haya, niletee hiyo baza. Hao wajamaa, kila mtu ako na simu yake, kila mtu ako na simu. Hebu nione simu, nione simu, nione simu, nione simu, nione simu. Yaani nyinyi mmejipanga, lakini niwaulize kabla sijafanya ile kitu, wacha niwaulize nyinyi, mko na mpango ya hiyo 50,000? Unajua kuna watu hawana mpango hii Kenya, si mnajua wale jamaa, mpango hawana, sera hawana, agenda, ideas, hata hii. Lakini nyinyi mko na mpango eh? Nitauliza some of you mkuje mnieleze mpango yenu ni gani, sio? Tunaelewana? Sasa mimi nataka
Haya, tuko tayari. Rais afanye ile kitu. Unajua akifinya hii pesa inaanguka sasa. Saa hii.